Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa Harmonize ni kwamba tokea siku ya jana ni kwamba Harmonize bwana amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen hususan katika upande wa maisha yake. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kumintroduce moja kati ya mabebe ambao sasa hivi anaowamiliki, yani mpenzi mpya kabisa wa kwake Harmonize Konde Boy ambaye anamiliki. Bwana huyu hapa si mwingine, hatujamjua jina lake, lakini tumejua kwamba anafanya nini, anajihusisha na nini, yuko wapi na vitu vingine kama hivyo. Yani tunazo zile details za muhimu kabisa kuhusiana na mrembo huyu ambaye inasemekana kwamba kwa sasa ana date na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So hicho ambayo imehappen bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize bwana aliposti katika Insta story yake pale tokea siku ya jana, alikuwa anaweka viashiria au vidokezo kuhusiana na mahusiano yake haya mapya, ambapo aliweka posti ambayo ilikuwa inasomeka kwamba kuna posti aliweka Harmonize akiwa anasema kwamba we so crazy, akiwa yuko na huyo bebe wakiwa anacheka cheka na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya hapo akasindikiza na picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa amekumbatiana na mtoto fulani hivi mwenye mtoto fulani hivi bwana wa kizungu, yani amekumbatiana Harmonize na mtoto fulani hivi wa kizungu, afu kaandika pale what a memory. And then baada ya hapo ni kwamba Harmonize bwana akaja tena akaweka tena posti nyingine ambayo leo ndo imezua mjadala mzito kwamba I finally I have the woman of my life, wakiwa wanamaanisha kwamba hatimaye nimepata mwanamke wa maisha yangu. Sasa watu bwana wakaanza kujiuliza kwamba oho, kumbe yule mwanadada ambaye alipostiwa siku ya jana alikuwa ndio bebe mpya kabisa wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na ameamua kulijulisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story kwamba ameamua tu notify watu kwamba amepata mwanamke wa maisha yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba tumepata sa detail kuhusiana na huyu mwanadada, na leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea updates zote kuhusiana na mwanadada huyo, ambapo bwana anasemekana kwamba huyu bwana kuna makala hapa imeandikwa katika mitandao ya kijamii ambayo inasomeka kwamba Harmonize mrembo wa Brazil, kuna jambo au ni kiki? Sasa huyu mrembo kumbe bwana ni wa Kibrazili na picha zake nimekuwekea hapo, unaweza ukazicheke real quick ukamwona ni binti fulani hivi bado mbichi kabisa. Yani ni binti bado mbichi kabisa, yani bado mdogo. Huyo ndo mrembo mpya kabisa wa mtu mzima Harmonize. So msanii wa Bongo Flava Harmonize au Konde Boy ameonyesha ishara kama vile ameingia katika uhusiano mpya wa kimapenzi na mwanamke mwingine, lakini kuna utata kuhusiana na mrembo huyo. Pia akaandika kwamba hii ni baada ya kupumzika kwa miezi michache tangu awe katika mapumziko kwa muda kidogo. Yaani ameandika hivyo. Hii nakala imeandika kwamba hii ni baada ya kupumzika kwa miezi michache tangu alipoachana na mwigizaji wa Bongo Movie Kajala Masanja. Kupitia Insta story yake usiku wa kuamkia leo aliposti picha ikimwonyesha yeye pamoja na mwanamke wa kizungu na kuandika maneno yanayomaanisha kuwa hiyo ni kumbukumbu. Na dakika chache zilizopita ameposti tena maandishi yanayosomeka kuwa hatimaye amepata mpenzi wa maisha yake. Ikumbukwe kuwa Harmonize ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi yaliyozaa ndoa na Sara kabla ya kuvunjika na kuanzisha mahusiano na Kajala. Lakini swali tata ni kwamba kupitia picha hizo mbili ambazo ameposti Harmonize, kuna jina la Hilary Durate katika ukurasa wa Instagram. Katika jina hilo la Hilary Durate linaonyesha mrembo kutoka Brazili ambaye anaonekana ni mtu wa kuremba. Hadi sasa haijajulikana uhusiano wa jina hilo la Hilary Durate kutumika katika picha za Harmonize na kile kinachoonyesha kuhusu mpenzi wake. Unadhani huyo ni mpenzi wake mpya Harmonize ambaye ni mzungu kweli, au ametaka attention kwa ajili ya mashabiki zake, ametaka attention kwa mashabiki zake kwa ajili ya kubusti Wimbo au albamu yake ambayo imetoka hivi karibuni. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Hiyo ni moja kati ya nakala ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So ukiwa kama mdau, tunafahamu kabisa bwana hawa ni wasanii na of course huwaga wanatafutaga attention sometimes kwa ajili ya kuboost kazi zao za muziki. Na sasa hivi ukizingatia ni kwamba ushindani umeanza kuwa mkubwa kwa sababu huku pia Harmonize ameachia album tunafahamu inakwenda kwa jina la High School, japokuwa kazi inaenda vizuri, imepokelewa vizuri. Pia vile vile imeachiwa video ambayo inakwenda kwa jina la We Outside ambayo imetoka siku ya jana. Video imepokelewa vizuri, lakini views kwa sasa hivi bwana YouTube watu elewi tunaona kama vile wameshuka, lakini all in all it's all good. Lakini ukiachana hilo ni kwamba huku pia bwana Rayvanny kuna vitu amevifanya, ambapo Rayvanny yeye bwana ameshirikiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya mziki duniani. Huyu hapa ni Mlatino, ni kijana kutokea Colombia ambaye anakwenda kwa jina la Maluma, ambaye bwana amefanya remix ya wimbo wa Tetema ambao pia unafanya vizuri sasa hivi, una zaidi ya milioni 1 views huko Instagram, ambao umetoka siku moja, pamoja na wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Outside ambao bado sasa hivi haujafikisha views milioni. Sasa watu wameanza kujiuliza kwamba Rayvanny bwana kule ameanza kutafuta kiki kupitia mahusiano yake yeye Faima pamoja na Paula, huku napo pia tunamwona Harmonize naye pia ametangaza mpenzi wake. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza kwamba ni kweli kwamba Harmonize bwana amepata bebe mpya au ni issue nzima ya strategy, promotion strategy kwa ajili ya kuboost career yake ya muziki, yani kuboost ngoma yake ambayo imetoka hivi karibuni ya Outside pamoja na album kwa ujumla. So watu wamekuwa wakijiuliza sana hizo issue mbili kwamba nini hasa kinaendelea kuhusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na maana kwamba kweli Harmonize bwana amezoa, amepata tena mtoto mwingine wa Kilatino, wa Kibrazili huyo au la. Lakini all in all ni kwamba tunasikilizia kwa sababu tunafahamu kabisa bwana Harmonize huaga hapendi issue za kupoteza muda. Akisha kuaga na mpenzi huaga anaga habari za kuficha ficha, anawekaga mambo wazi, mambo hadharani, na kila mtu anajua kabisa kwamba okay, sasa hivi sasa Harmonize bwana yuko katika mahusiano na ana mpenzi mpya na vitu vingine kama hivyo. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, ukiangalia hii issue au hii couple mpya ambayo Harmonize mwenyewe ameintroduce kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kabisa kwamba finally amepata mpenzi mpya au amepata mwanamke wa maisha yake. Unahisi kwamba ni kweli amepata bebe au ni kiki ya kuboost album pamoja na issue nzima ya single ambayo single video ambayo imetoka siku ya jana ambayo inakwenda kwa jina la Outside. Hebu weka maoni yako nawe pia ukiwa kama mdau katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na pia vile vile utakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.